Kwanza ambalo tutaliweza, ambalo tunaona ni jepesi kwetu sisi, uwezo wa kutafuta eneo na tukawaonyesha hilo, sababu ardhi tuna uhakika tunayo nyingi, tuna uwezo hilo tukafanya. Sasa punda unaweza kumpeleka kwenye maji alafu asinywe nini? Sisi eneo tunaweza tukaopa. Sasa mengine yote yanahitaji utaalamu, utaalamu nyinyi ndio mnao. Tumeelewana? Hilo la kwanza. La pili, I cannot guarantee you kwamba kutakuwa na finance. Ile ninachoelewa kama serikali tulianzisha, kuna benki ya kilimo ina taratibu zake za kukopa ngumu. Kwa individual you cannot succeed. If it is a group mtafanikiwa. Kama ni ushirika mtafanikiwa, lakini kwa mmoja mmoja ni ngumu. Kwa hiyo kuna benki ya kilimo, kuna mifuko ya kuendeleza vijana, tuna benki za biashara, tuna mambo mengi. Je, mnajua huko nyumbani huwa tuna mambo mengi sana, matendo ndio huwa hayaonekani, lakini vitu ukiangalia kwenye makaratasi tunavyo vizuri sana, vingi sana. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo mnaweza mkaanza, lakini swala la masoko ni swala sio la mtu mmoja, swala la mtu individual, nyinyi, ni swala la serikali, ni swala la taasisi ambazo tunazo. Hatujajipanga vizuri sana kwenye masoko. Sisi kama Wizara ya Kilimo tulikuwa hatuna hata idara ya masoko, ndio nimeingia nimeiunda sasa hivi idara ya masoko. Kwa hiyo hiyo na uhakika tutafanya nayo vizuri, lakini pia masoko yapo Wizara ya Viwanda na Biashara, na biashara zote ziko Wizara ya Viwanda na Biashara. Mimi kazi yangu natakia watu wazalishe, nikizalisha nikisema nimemaliza kuzalisha hapo tayari na tiki, mimi tayari kama waziri wa kilimo mambo yamekwisha. Umeelewa? Lakini sasa kwenye production cycle ni kwamba if you produce goods are not in the hands of the final consumers, maana production is incomplete, si ndio? Kwa hiyo ina maana lazima tuhakikishe kwamba channel nzima ile ifikie mpaka hadi hatua ya mwisho. Kwa mantiki hiyo sisi lazima tuungane, ndio maana tumeungana na Wizara ya Viwanda na Biashara, tuna linki pamoja viwanda na nini, tuhakikishe vyote tunakwenda kwa pamoja as a team. Kwa hiyo hilo halina shida, mimi naamini tutakwenda. Ila mimi changamoto ambayo nataka niwaambie na leo mkiondoka muende nayo kwamba how do we transform kilimo chetu kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kuwa kilimo cha kibiashara na chenye faida. Huo ndio mtihani ninaowaachia, sawa sawa. How do we transform? Kwa sababu hao mnaoita hao asilimia 65 ngapi ngine wote ni wakulima, ni wale wakulima tunaita nini? Tunaita
Subsistence farming.
subsistence agriculture, si ndio? Wale yani wale wakulima wadogo wadogo cha kujikimu. Sasa mimi hicho mimi sitaki kujivunia nacho, maana hicho ndo tumetoka nacho. Tuna transform vipi tutoke hapa tuende kwenye kilimo kile cha kibiashara? That is my responsibility. Na nyinyi ndio nataka mnisaidie. Tumeelewana? Kwa I'm giving you that one as a homework. That is one. Two, homework ya pili, I want you write a paper, a small paper. Msiandike paper za kubwa sana. A small paper. Tell me when you go back home, mnaenda kufanya nini? Si ndio? Mniambie kama tunakwenda kuzalisha, tunataka kwenda kuzalisha labda mboga mboga au matunda au nini, ni wapi na mnataka kiasi, mnataka mmejipangaje, mko wangapi kwenye group la watu wangapi, and where are the, ni sehemu gani ambayo mnangependa kwamba muende mkafanye hilo. Hilo ndiko mikononi mwenu. Sisi hatuwezi kwa sababu wote ni Watanzania na kila mtu mnaijua Tanzania, wala siwezi kuwadanganya, mnaijua. Nyinyi ndio mtuambie kwamba sisi tunafikiri tukirudi tufanye hivi. Mwaka jana wapo waliomaliza, si ndio? Mwaka juzi wapo walio, me I don't know. Wala sijawahi kujua wako wapi. Wanataka sijui. Sasa nisipoangalia hata nyinyi wenyewe tutawapoteza. Mkisharudi pale kila mtu ataingia ruwake mitaani. Lakini mimi nataka when you go back mjiorganize sasa, kama tulivyosema, muwe kwenye clusters. Nataka tuende tukatengeneze clusters za kilimo. Clusters za kilimo tunazitengenezaje? Nyinyi ndio mniandike. A small paper. Msiandike paper ile academic unaotaka ile. Yani a small paper, yani sisi tukikaa tukizungumza tufanye.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.